Yes, karibu tena mwanamichezo, tukujuze habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri ndani ya soka la Tanzania, lakini pia nje ya soka la Tanzania. Tunazo habari kuhusu Fiston Kalala MAYELE, striker wa Young Africans. Striker hatari Fiston Kalala MAYELE hatocheza Young Africans msimu ujao. Rasmi Fiston Kalala MAYELE aliomba kuondoka Young Africans mara baada ya mchezo wa nusu fainali ya CAF Confederation Cup dhidi ya Marumo Gallants kutoka South Africa. Msimamo wake ni kwenda kutafuta changamoto mpya akiwa na ofa kubwa mbili kutoka Saudi Arabia na Afrika Kusini. Hivyo Fiston Kalala MAYELE hataki tena kubaki Young Africans na ameomba na alishaomba muda toka mchezo wa nusu fainali dhidi ya Marumo Gallants kama alivyofanyaga kocha Nabi aliyeomba kuondoka Young Africans mara baada tu ya mchezo wa TP Mazembe. Kwa hiyo Fiston Kalala MAYELE jana amerejea kutoka kwenye majukumu ya timu ya taifa na akapokelewa na familia yake uwanja Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa Taifa. Lakini pia alikuwa na meneja ambaye ndiye anamsimamia Fiston Kalala MAYELE. Meneja huyo alinukuliwa naye akisema kwamba kwa wakati huu wanapaswa kumwachia Fiston Kalala MAYELE ili aweze kupumzika, ajiandae na maisha mapya nje ya Young Africans. Kwa hiyo kwa habari za ndani ya uongozi wa klabu ya Young Africans wanajipanga kumtafuta atakayekuja kurithi au kuziba pengo la Fiston Kalala MAYELE, lakini na mchezaji ambaye anahusishwa kujiunga na Young Africans ni Ranga Chivaviro, lakini dili hilo pia la Ranga Chivaviro limeingiliwa kati na Kaizer Chiefs ambao bado anaendelea kuipa Yanga wakati mgumu, kwa maana lakini kwa asilimia kubwa Ranga Chivaviro anaipa Young Africans kwa maana amecheza South Africa kwa muda mrefu sasa, na yeye ni wakati anataka kwenda kutafuta changamoto kwenye sehemu nyingine na anapendelea sana kujiunga na Young Africans. Kwa hiyo iwapo dili hili litatiki, basi Langa atakuja kuchukua nafasi ya Fiston Kalala MAYELE ambaye kwa sasa hayuko tayari tena kusalia katika mitaa ya Twiga na Jangwani kama vyenye kocha Nabi aliomba na wamemruhusu kuondoka. Na pia kuna tetesi zinadai kwamba kocha wa viungo Helmi Gueldich, kuna taarifa wakati wote Young Africans wanaweza akatoa kumwaga kocha huyo ambaye pia amepata ofa kutoka Orlando Pirates ya South Africa. Hizo ndizo habari ambazo tuko nazo hapa ndani ya soka la Tanzania, lakini pia nje ya soka la Tanzania, kama nilivyokuahidi, habari kubwa ni mchezo wa kirafiki uliochezwa jana usiku ukiwahusisha Brazil dhidi ya Senegal, Simba Teranga, na Brazil kulalia kichapo cha magoli 4-2 huku Sadio Mane akifunga moja bao bora katika mchezo huo.